Mpaka sasa halmashauri ya wilaya ya Longido imepokea jumla ya dozi 10,188 na kati ya dozi hizo 6,194 sawa na asilimia 61 zimeshatolewa kwa wananchi. Hongereni sana DMO, na nataka sasa kupitia kikao hiki dozi zilizobaki tuhakikishe kabla ya mwezi wa pili tumetembea nyumba kwa nyumba kuwahamasisha na kuwaelewesha wananchi madhara ya uviko. Takwimu zinaonyesha kuanzia tarehe 16 mwezi wa 3 2020 mpaka tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022 jumla ya Watanzania walikuwa 32,920 na waliopoteza maisha ni 778. Jamani, hao ni watu wengi sana ndugu zangu, ni watu wengi sana. Kwa hiyo mnaona hali ilivyo. Lakini kuanzia tarehe 15 mpaka 21, 15 mpaka 21, leo tarehe ngapi? Tarehe 26. Maambukizi ni 527 na waliopoteza maisha ni watu 25. Kwa hiyo muone tunachokizungumza, tunachokipigia kelele, Mheshimiwa Rais anachokizungumza kwa wananchi kila siku, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na sisi wasaidizi wao tunapiga, muende mkachanje, tunawapenda.
Na katika hili wizara imekuwa ikikupitia serikali kuhakikisha kwamba wananchi ambao wanatumia mpaka huu na wakazi wa maeneo ya mipakani wanaitikia vizuri sana masuala ya chanjo. Na kama ambavyo wizara na serikali kwa ujumla imekuwa ikihamasisha, chanjo hizi ni muhimu na ni salama, na zimekuwa zikionyesha kwamba zinawakinga watu wanaokuwa wamepata chanjo, hata wakipata ugonjwa unakuwa hauna madhara makubwa. Kwa hiyo mpaka huu wa Namanga ni kati ya mipaka 13 ambayo iko katika mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba mipaka hii inakuwa na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tumeweza kuendelea kuweka miundombinu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda katika viwango vinavyoridhisha.
Kwa hapa Namanga, IOM, shirika la kimataifa la wahamaji kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumeweza kushirikiana na serikali ya Tanzania kuweza kutekeleza mradi unaolenga WASH kwa maana ya kupata huduma ya kuosha mikono, kuwa na kituo ambacho kitawezesha wasafiri, wafanyakazi na jamii inayozunguka mpaka wa Namanga kuweza kupata huduma ya kuosha mikono, kuwa na kituo ambacho kitawezesha wasafiri, wafanyakazi na jamii inayozunguka mpaka wa Namanga kuweza kupata huduma ya uhakika ya kuosha mikono.
Kwa maana ya
Lakini mbili, health promotion ikimaanisha uhamasishaji wa masuala ya afya, hasa ikiwalenga vile vile wasafiri, wafanyakazi eneo hili la mpaka na jamii inayozunguka eneo la mpaka. Na kwa siku ya leo tumezindua kampeni ambayo inalenga kuelimisha na kuhamasisha jamii katika kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ikiwepo corona au uviko 19, lakini na magonjwa mengine yanayoambukiza, lakini pia kuhamasisha uchanjaji au kupata chanjo ya uviko 19.
Mimi kwa jina naitwa Sara Keia, ni mwenyekiti wa kina mama washona ushanga mpaka wa Namanga. Kwa kweli sisi chanjo tumepokea kama mama wa kifugaji kama ni kitu ambayo kwa kweli serikali yetu hawezi kutuletea kitu kibaya, na tumeshachanjwa, tumekubaliana naye kuchanjwa, na bado tunawahamasisha ambayo hawajachanjwa nao waweze kuchanjwa. Kwa kweli tumewakubaliana na kila kitu kwamba tunachohitaji si kama mama wa kifugaji kitu kama haya, na si tuwe tuweko kwenye mafunzo. Maana unakuta mwingine sio amekataa kupokea, lakini hakujua, anadanganywa tu kupotezwa kwamba hii kitu ni kibaya, lakini hawajawahi kupata mafunzo na hao watu wa madaktari wa kuleta hii mambo ya chanjo, ili wanapoweka mafunzo watu ndani hapa watafute hao mama wa kifugaji na vijana, ili nao waweze kupata hiyo mafunzo, ndio waweze kukubalia kuchanjwa, kwa sababu mafunzo ndio inakuwa ni shida. Unaweza ukakuta mtu amedanganya, lakini hakupata mafunzo ya kumuonyesha njia sahihi. Sisi tulipopata siku moja tukaona hii kitu sio kibaya, maana rais wetu ndo ameanza kuchanjwa, hawezi kutudanganyia kitu kibaya ambaye itatuletea madhara.
Kwenye halmashauri yetu kama maeneo mengine ya Tanzania tunazo chanjo za aina zote. Tuna chanjo ya Pfizer, Tuna chanjo ya Sinopharm, tuna chanjo ya JJ, zote zinapatikana kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Longido. Lengo la serikali kutoa chanjo hizi ni kumpa mwananchi wigo mkubwa wa kufanya maamuzi, lakini inakuwa chaguo la aina ya chanjo ambayo anayoipenda. Kwa mfano, chanjo ya Johnson and Johnson ambayo ni JJ maarufu, chanjo hii mtu atachomwa mara moja, lakini kuna chanjo nyingine kama Pfizer utachomwa mara mbili. Kwa hiyo tumekuja hapa kama nilivyozungumza, ni kuendeleza mwendelezo wetu wa kutoa elimu kwa wananchi wetu ili waweze kufanya mambo yaliyokuwa sahihi hasa kuhusiana na ugonjwa wa COVID.